La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni tena kwa mara nyingine wapendwa, tunaofuatilia mafundisho ya tafakari hizi zetu tunazowaletea za kila Jumapili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa nasi kwa wiki nzima, lakini tunaendelea kumwomba azidi kutujalia tuzidi kuyaelewa mafundisho yake anayotupatia kupitia neno takatifu la Mungu. Tafakari tunayokuletea leo ni tafakari inayolenga Dominika ya 30 ya mwaka A wa kanisa. Masomo yanayotuongoza leo, tutaanza na somo la Injili. Somo la Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 34 mpaka 40. Ni Injili fupi sana, tuisikilize Yesu anavyotufundisha. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu yangu mpendwa, somo hili tulilosikia ni mwendelezo wa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tumesikia jinsi huyu mwanasheria mmoja alivyomuuliza Yesu akimjaribu kumuuliza katika sheria ni amri ipi iliyo kuu. Hili vile vile ni swali la mtego. Mnakumbuka Jumapili zilizopita tulikuwa tunaona mambo mbalimbali, maswali mbalimbali, mitego mbalimbali ambayo wale wapinzani wa Yesu wakiwemo Mafarisayo, walimu wa sheria na wengine walivyokuwa wanajaribu kumtega Yesu maswali mbalimbali ili aweze kutoa mafundisho au aweze kutoa tamko ambalo pengine ni kinyume, alafu aingie matatani. Sasa swali hili la kumuuliza Yesu ni amri ipi iliyo kuu katika amri zote, vile vile lina mtego wa aina fulani ambao pengine haupo moja kwa moja. Tufahamu kwamba wale wanasheria walikuwa ni wasomi waliozifahamu sheria, na hivyo walikuwa na mjaribu Yesu kwa lengo moja, kwa kuuliza swali hili kwamba pengine anaweza akaenda kinyume, akasema kinyume na sheria inavyosema, halafu wao waje wamkamate. Na nakumbuka wakati huo vile vile kulikuwa na mjadala mkubwa, kulikuwa na kambi mbalimbali ambazo zilikuwa zinajadili pengine ipi ni sheria iliyo kubwa. Kambi zilikuwa tofauti tofauti. Lakini sasa Yesu unaona anatoa jibu zuri sana kwamba badala ya kujadili ipi sheria iliyo kubwa na ipi iliyo ndogo, hayo kwa Yesu si kitu cha msingi sana. Kitu pengine kitu cha msingi ni kuona moyo kabisa wa sheria, tunapaswa tufanye nini? Ndiyo maana akasema kwamba kwanza tumpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote. Na tukishamaliza kumpenda Mwenyezi Mungu hivyo basi, na hivyo tuwapende tena wenzetu kama nafsi zetu wenyewe. Na hii haitofautiani sana na amri 10 za Mwenyezi Mungu. Ukiangalia zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, zile tatu za mwanzo ndi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine, usitaje bure jina la Mungu wako, shika kitakatifu siku ya Mungu. Zote hizi amri tatu hizi, tatu za mwanzo kati ya 10 zinamhusu Mwenyezi Mungu, kuonyesha heshima kubwa, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna iliyo kubwa sana ya juu. Alafu kuanzia amri ya 4 sasa, waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani, mpaka kwenda mpaka amri ya 10. Hizo sasa hizo amri zinahusu ndugu zetu, zinahusu binadamu wale ambao tunaishi nao, lakini tatu za mwanzo zinamhusu Mwenyezi Mungu. Kumbe unaona kimsingi Yesu hakwenda kinyume na amri hizi, bali aliendelea kufundisha juu ya hilo. Mpendwa, Ni kitu kikubwa tukimwamini Mwenyezi Mungu, tukamwabudu Mwenyezi Mungu, tukampa heshima ya pekee. Na hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Halafu baada ya hapo binadamu sasa ndiyo akachukua nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tukampa Mungu, nafasi ya pili tukamweka mwanadamu, na sisi wenyewe tukajiweka. Na vile vile kama tunavyosoma katika waraka wa Yohane, Mtume Yohane anaandika, anasema hatuwezi tukasema tunampenda Mwenyezi Mungu ambaye hatumuoni, wakati huo wale ndugu zetu ambao tunawaona pengine hatuwapendi. Na hizi amri mbili, kumpenda Mungu na kuwapenda wenzetu, zimeunganishwa kwa pamoja. Ni vigumu pengine kuzitenganisha hivi, kwa sababu unapompenda mwenzako hapo moja kwa moja, kwa vile ni mwenzako ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, hapo kwa namna moja au nyingine unampenda Mwenyezi Mungu. Japo baadhi yetu kwa namna moja au nyingine huwa tuna maelekeo ya kuonesha na kujitambulisha na kujinyumbulisha kama tunampenda Mwenyezi Mungu, lakini wenzetu tunawasahau. Na hivyo kama unaona kwa mfano unasali sana, unasema unampenda Mungu, unamwabudu Mwenyezi Mungu, hiyo ni hatua moja ya kwanza na ya muhimu sana. Lakini jiulize, je, uhusiano wangu na wenzangu wako ukoje? Kama unaona unadai kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, unamtendea mema, lakini inapokuja kwa watu wengine mahusiano yako ni mabaya, huwasaidii watu, huwatendei mema, basi ule upendo wako kwa Mwenyezi Mungu basi unakuwa na walakini. Hayo yote yatakamilika kama tutampenda Mungu, lakini vile vile tutawapenda na wenzetu. Kwa hiyo tujitafakari kwa hilo, na kila mmoja ajiulize mahusiano yangu na Mungu yakoje, lakini vile vile mahusiano yangu na wenzangu yakoje. Sasa baada ya tafakari hiyo fupi katika somo hili, na nimeona nianze na somo hili, twende somo la kwanza ambalo linaelezea vizuri jinsi ambavyo ule upendo kwa wenzetu, kuwapenda kama nafsi zetu, jinsi sasa unavyoelezwa katika fundisho tunalolipata katika somo la kwanza, ambapo katika somo hili Mwenyezi Mungu kupitia Musa katika kitabu cha Kutoka anawaambia wale Waisraeli wawatendee wenzao vizuri, hasa wageni, lakini vile vile na yatima. Tusikilize somo hili, linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 22 aya 21 mpaka ya 27. Usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitaisikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa, maana hiyo nguo ni kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, atalalia nini? Itakuwa hapo atakaponililia mimi nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Neno la Bwana. Somo hili, ndugu yangu mpendwa, nimefanya makusudi kuanza na somo la Injili, ambapo kama nilivyotoa maelezo na tulivyosikia mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kumpenda Mungu kwanza, alafu namba mbili tunawapenda wenzetu kama nafsi zetu. Sasa kuhusu suala la pili la kumpenda mwenzetu, jirani yetu, ndugu yetu kama nafsi zetu, nimeona mahali ambapo ni mfano mzuri sasa wa kutekeleza hilo la pili ni katika somo hili la kutoka kitabu cha Kutoka, ambapo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu kwamba Tuwatendee mema wageni, tusiwafanyie jeuri, kwa kuwa wao, kwa mfano wale wa Misri aliokuwa Wayahudi aliokuwa anawaongelea, walikuwa na wenyewe wageni, waliona yaliyotendeka kule Misri walipokuwa wageni. Lakini kitu cha pili anasema vile vile mjane tusimtese, asiteswe mjane wala mtoto yatima. Labda tuanze moja, kwa vile ni mambo mawili yanayohusu kumtendea vyema mgeni na mjane na yatima. Tuanze na lile la kwanza la mgeni. Labda nianze kwa kusema pengine ninyi watu mnaosikiliza tafakari hii, jiulize ni wakati gani ambapo ulikuwa mgeni, umetoka nje ya mji wako, umetoka nje ya kijiji chako, au twende hatua ya juu zaidi kidogo, wale ambao wameshatoka nje ya nchi zao, unakuwa unajisikiaje? Kwa mtu ambaye muda wote amekuwa nyumbani kwake katika kijiji chake au katika mji wake, mazingira yale, pengine haya hataelewa vizuri, hayatamgusa kwa undani zaidi. Lakini mimi niseme ni wazi, nimezaliwa kijijini, nikakulia pale kijijini, nimeisha toka nje ya nyumbani pale, sasa hivi naishi katika mji mwingine. Pengine kama wewe nimesha safiri miji michache michache hapa Tanzania, lakini vile vile nimesha toka nje ya nchi yangu na kusafiri nchi kadhaa nje ya Tanzania. Nilivyokuwa najisikia hasa nilipokuwa nje ya nchi yangu, na hasa zile siku za kwanza ambapo ndipo nilipokuwa nimetoka, kwanza nilikuwa najisikia naona kweli hapa si nyumbani. Naona hata utendaji wangu, hata mahusiano yangu na watu, yote ni kama yalikuwa yanakuwa yamepimwa. Kwanza na hofu vile vile inakuwepo, unaona yani hauko huru kwa sababu unaona hapa si nyumbani. Na pengine wakati mwingine kwenye nchi za nje kama umetoka, hata mtu akikutendea kitu, wakati mwingine kunakuwa na maelekeo ya kusema kwamba labda natendewa hivi kwa sababu hapa sio nyumbani. Sasa na wakati huo una vibali vyote unapokuwa nchi za nje, lakini mara nyingi unajisikia kabisa kwamba hapa si nyumbani. Watanzania, niseme kwamba ukienda nchi za nje, nadhani Watanzania ukilinganisha na nchi za Afrika Mashariki au pengine na nchi za Afrika, Watanzania wengi hawatoki nje. Ukienda utakuta labda wa Nigeria wengi, watu wa Ghana, katika Afrika ya Mashariki pengine wa Kenya wametoka zaidi ya Watanzania kwa nchi ambazo mimi nimezitembelea. Sasa mara nyingi tumejisikia kwa amani, mara nyingi tumekuwa tukikaa nyumbani, lakini kuwa mgeni katika nchi ambayo sio yako ni kitu ambacho kwa kweli wakati mwingine unaona kinatesa. Ila kadri siku zinavyoenda, unavyozidi kuyakabili mazingira na kuyaelewa, unakuwa na amani. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Bujumbura, Burundi kwa shughuli fulani. Sasa ninapotafakari juu hila wageni kuwatendea mema, kuna kitu kilinigusa. Basi nilipanda basi kutoka Kigoma ambayo nilikuwa nanipeleka mpaka Bujumbura. Nilipofika stendi ya mwisho pale Bujumbura mjini, basi ikabidi nishuke ndani ya basi. Na niliposhuka kulikuwa na kijana mmoja ambaye nilimgundua alipanda gari na yeye pale Kigoma akielekea Burundi. Lakini humo njiani tulivyokuwa tunaongea niligundua kwamba na yeye alikuwa ni Mrundi, yeye hakuwa Mtanzania. Mimi nilikuwa Mtanzania. Sasa tuliposhuka pale, kwa vile njiani tulishaongea mawili matatu na kuzoeana kidogo, tulipofika mwisho wa safari, tuliposhuka nikamuomba nikasema, hivi unaweza ukanisaidia usafiri wa taksi kwa anwani hii ninayoenda? Nikamuonyesha. Akasema hapa ni rahisi. Akaenda kabisa hatua moja hivi, kulikuwa na madereva wa taksi pale, akamchukua mmoja. Basi akasema kumbe wewe ni padre, na nilikuwa nimevaa hivi shati langu la kipadre hivi. Akasema basi twende, mimi nitahakikisha unapoenda pale napafahamu na watu wengi wanapafahamu, na kisha nakufikisha pale na taksi, alafu mimi ndipo nitakapoendelea na taksi. Basi tukaingia ndani ya taksi, nikajisikia na amani kabisa kama niko nyumbani. Lakini nilipofika njiani, yule kijana pamoja na dereva wa taksi wakawa wanaongea kitu kimoja kizuri sana. Wakasema hivi kwamba sisi Warundi tunawatendea vizuri wageni, na wakasema kumdanganya mgeni au kumwibia mgeni au kumtendea kitu ambacho ni kibaya ni mara mbili ya kitu hicho unapokuwa umemtendea ubaya Mrundi mwenzako. Akitaka kusema kwamba yani mara mia umtendee ubaya au kitu kibaya mtu ambaye si ni Mrundi mwenyewe, mtu ambaye ni mwenyeji, Lakini kwa mgeni ukimtendea kosa hilo hilo linakuwa na uzito mara mbili kuliko unavyokuwa umemtendea mwenzako ambaye ni Mrundi. Aisee, ilinigusa sana, ilinigusa sana. Na baadaye kadri tulivyoendelea, yule dereva ilitokea kwamba alinigundua kwamba ni padre na yeye alikuwa ana tasbihi. Baadaye akaniambia na mimi huwa nafundisha madrasa watoto wadogo, akanionyesha na tasbihi yake na nini. Tukaongea, wakanifikisha kituo nilichokuwa naenda kwa amani kabisa. Nikamlipa yule taksi wa dereva. Baadaye safari ikawa imeendelea. Nilijisikia amani kweli, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika katika jiji lile la Bujumbura. Nilitendewa wema. Watu wengi mnafahamu, mmesafiri sehemu mbalimbali. Lakini yule kijana Murundi ambaye tulienda naye aliniambia kitu kimoja. Akasema nishaenda mji wa Tanga pale Tanzania. Bodaboda walikuwa wananidanganya sana wa Tanzania. Unamwambia nipeleke sehemu fulani, basi anajua kwamba upafahamu, basi unakuta anakutoza mara mbili mara tatu. Na ndivyo ilivyo. Niwaambie ninyi wa Tanzania mnafahamu vizuri sana. Hapa Tanzania, uwe Mtanzania usiwe Mtanzania, ukimchukua bodaboda walio wengi na ukamwambia nipeleke sehemu fulani na akagundua hujui, yani naweza ikawa ni hatua kama 20 jengo lile unaenda ofisi fulani, akapitia kona nyingine akakuzungusha akakupiga 3,000 au 5,000 badala ya shilingi 1,000. Nadhani kwa Watanzania ndivyo ilivyo. Sasa kwa wageni vile vile tunapata malalamiko hayo, baadhi ya Watanzania tunafanya hivyo. Hicho si kitu kizuri kumtendea ubaya mgeni namna hiyo, kutumia nafasi yake ya kutojua sehemu ukamdanganya. Lakini vile vile mimi napata uzoefu huo mfano kwa Watanzania hata madukani. Unajua unaweza kwenda duka fulani ukaelezwa bei kadiri wewe mwenyewe unavyoonekana. Anakuona huyu labda ni mgeni, sio mwenyeji wa hapa, au huyu anavyoonekana na pesa, badala ya kitu cha shilingi 50,000 ngoja nimwanzie 60,000. Ukija mkaangukia 55 tayari umeshapigwa hiyo 5,000. Ni wakati mwingine madukani naweza nikawatuma vijana, tunaenda tunatembea, naona kitu fulani naulizia bei alafu tunaondoka. Baadaye unamtuma kijana unakuta amepunguziwa bei, imekuwa ya chini. Baadhi ya Watanzania tuko hivyo. Kwa nini tunatenda vitu ambavyo si vizuri namna hiyo kwa wageni au kwa watu ambao hatuwafahamu? Hili fundisho la Mungu kwa Wayahudi kuwatendea vema wageni linatugusa moja kwa moja katika biashara zetu, katika shughuli zote tunazozifanya, katika ofisi zetu. Hebu tuwatendee watu mema, na hapo tutaendelea kupata neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kutenda mema hilo. Lakini la pili ni kuhusu wajane. Anasema Mungu, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Wakati wa Yesu hali ya wajane ilikuwa ni mbaya sana. Sasa hivi tunaongelea tangu wakati wa Yesu zaidi ya miaka 2000. Sasa hivi hali imeenda inabadilika kadri siku zinavyoenda, kwa sababu mfumo wa jamii nyingi zikiwepo jamii zetu za Kitanzania kama tunavyofahamu umekuwa ni mfumo dume. Wana kina mama wamekuwa kinyimwa haki zao, na hata mpaka dakika hii utasikia malalamiko mengi, na pengine ingelikuwa ni somo hili kabisa kabisa la kuhusu wajane tungeweza kusema mengi, lakini akina mama wengi kwa mfano wanapofiwa na waume zao, utakuta wale ndugu upande wa mme wanamfukuza yule mama, anakosa haki yeah. Saa nyingine kabisa hapati chochote, labda kwa sasa hivi sheria zinawalinda, au pengine uelewa, pengine wale wajane hawajui uelewa wa vitu fulani fulani, basi wale ndugu wanatumia nafasi hiyo, hasa kama vijijini na ambapo hakuna wasomi, unakuta wananyanyaswa kweli kweli. Kuna wakati wa Yesu, wakati wa Agano la Kale, wajane walikuwa na hali ngumu sana. Usione sasa hivi kuna mabadiliko, pengine sababu ya maendeleo tunayokuwa nayo, lakini mabadiliko haya yametokea kwa kiasi fulani. Kwa unachotaka kusema Yesu Mungu anachotufundisha kutoka ile Agano la Kale vile vile ni kuwajali wenye shida, watu kama wajane. Na hata sasa hivi kuna shida hiyo, lakini tuwaangalie, tuwatunze. Sasa kwa hayo mawili ambapo ni Yesu aliyofundisha la kuwatendea wenzetu mema kama tunavyojipenda wenyewe, tumegusia wageni lakini tukagusia na wajane kwa ufupi kabisa. Ila mimi katika ujumla wake haya mawili nifanye kitu kimoja kikubwa ambacho ni kimoja katika ujumla wake, kwamba hatuwezi tukamjua Mwenyezi Mungu Bila kuwatendea wenzetu kwanza mema. Na ndiyo maana ninachotaka kusema ni hivi, tuwekeze hasa sisi wenyewe mnaokuwa na familia za watoto, vijana, hasa watoto, kuanzia watoto, tuwekeze katika kuwajenga vijana na watoto katika hisia zao, katika mapendo yao kwa watu, na hivyo hapo ndipo tutakapokuja kufaulu tunapoanza kuwafundisha sasa mambo ya kimungu. Mtoto hawezi kuja kuanzia juu kaanza kumfundisha kumpenda Mwenyezi Mungu wakati hujamfundisha kwanza kuanza kuwapenda watu wengine. Tunapokuwa tumejenga msingi mzuri, hata ile nilikuwa naliongelea kwa mfano la wageni. Tunafahamu kwenye familia zetu tulipokuwa wadogo, na ninyi wenye familia unafahamu kabisa vizuri sana. Utakuta mtoto uko nyumbani pale, wageni wakija, mama utaona anakuambia msalimie huyu baba, msalimie huyu shangazi, unamwamkia. Anakuwa anakujengea kitu fulani. Au pengine amekupa kama biskuti au labda hindi la kuchoma, anakuambia mpe na mgeni kidogo. Lengo anakuwa anataka kukufundisha uweze kuwa mtu wa kutoa, mtu wa kuwapenda wengine. Au tunakuwa ni watoto tunacheza tulipokuwa watoto, basi mnacheza, mkigombana utaona watu wazima wanawasuluhisha, labda wanawapa adhabu yule aliyechokoza. Lengo ni kukufundisha uanze kuwa na mahusiano ambayo ni mazuri. Lakini hili la malezi, kuwafundisha mambo ya kibinadamu, kuwafundisha ubinadamu watoto wetu, kuna ulegevu wa aina fulani. Mara nyingi nimeongea mara kadhaa mimi kwenye mafundisho yangu kanisani, pengine na kwenye mtandao hapo kwenye YouTube, kwamba tumelegea wazazi, mfano tumelegea katika malezi. Mimi nakaa hapa Tabora kwa mfano muda mwingi, na kanisa langu ni njia ambapo watoto wa shule ya msingi wanapita. Watoto wa shule ya msingi walio wengi asubuhi na jioni wanapita, unakutana nao hawakuamkii, utafikiri wanapishana na mti mpaka wewe uanze kuamkia. Watoto hamjambo? Hatujambo, shikamoo babu. Ila wao kukuanza ni vigumu sana. Sasa hayo ni mafundisho ambayo hawakupewa pale nyumbani. Siamini kwamba huko nyumbani wanawafundisha kwamba mtu usiyemfahamu usimsalimie. Hapana. Wazazi hatuna muda, au muda tunaokuwa nao hayo hatuyaoni kwamba ni ya msingi. Lakini hivyo ni vitu vya msingi. Mtoto anapoanza kumsalimia mtu ambaye hata amfahamu ni kitu kizuri, na hivyo ndivyo ataweza kuja kufundishwa mengi ya kuwasaidia wageni na kuwatunza wageni. Ni wazi tunapoongelea wageni, kama nilivyokwisha ongelea, pengine ni kitu kigumu sana, sio kama zamani. Wageni sasa hivi unakuwa makini, unaweza kumkaribisha mgeni nyumbani kwako usiku akakuibia na kadhalika. Hatutaki kwenda huko, lakini ninachotaka kusema ni kwamba tuwekeze katika kuwafundisha watoto wetu malezi yaliyo mazuri ya kibinadamu, ya kiutu. Vinginevyo mtoto sasa utampeleka shule ya boarding akiwa mdogo miaka 3, atapata elimu, atapata madigrii mengi, lakini pengine hatutakuja kuona manufaa yake mazuri sana. Siku hizi tunaongelea akili bandia. Pengine wengi wenu hamjalisikiliza neno hili, artificial intelligence. Kuna marobot mengi yametengenezwa, yamepewa akili ambayo pengine inakaribia ya kibinadamu na pengine inazidi hata ya kibinadamu. Japo hayo marobot hayana moyo, hayana roho. Hata wale mnaona mnaenda Google sijui mnatafuta vitu, hayo hizo akili bandia ndizo zinazofanya kazi unapokuwa una search kitu fulani, mfano kwenye Google na kadhalika. Kwenye viwanda akili bandia ndizo zinazofanya kazi kuliko binadamu pengine. Mpaka sasa hivi hata watu wanaogopa, wanasema kwamba hizi akili bandia zinatupeleka pengine pabaya, mpaka wameanza kuogopa watu kwamba wanaweza hizi akili bandia zikaja zikatuzidi nguvu, artificial intelligence. Sasa watoto wetu tusipowafundisha vizuri, tusipowapa malezi ya namna hiyo, tunaweza tukakuta yamekuwa kama marobot, yana maakili mengi, yana madigrii mengi, lakini sasa ule moyo wa ubinadamu, ule utu, kuwafundisha utu, hawana utu. Tulizingatie hilo. Pengine muda wetu haututoshi sana, tukipata wasaa wengine tutaendelea. Tumpende Mwenyezi Mungu, tuwapende wenzetu. Mambo hayo mawili hayajitenganishwi. Tumuombe Mungu na kumshukuru kwa yote haya, na neema na baraka za Mwenyezi Mungu zikushiwe nawe na kukaa nawe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.